Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online. Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea moja ya video ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Video hiyo bana ni ya Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond Platnumz akiwa na mwanaye Taraji wakiwa wameenda sehemu ya mazoezi ambayo huwa anafanyia Angel Nyigu, dansa maarufu sana hapa nchini Tanzania, lakini hawakumkuta Angel Nyigu. Akaposti video hiyo Taraji akilalamika kwa nini hawajamkuta Angel Nyigu, lakini Esma mwenyewe alikuja akaandika hivi, akamtagi Angel Nyigu akasema hivi, una kesi ya Taraji leo amewahi na amejiandaa vizuri tu na kudensi. Una kesi ya Taraji leo amewahi na amejiandaa vizuri tu na kudensi. Siku mbili au tatu zilizopita hapa ilionekana moja ya video akicheza Taraji, babake mzazi akaja kulalamika kuwa mama yake anamfundisha mambo ya kudanga mwanaye akiwa mtoto mdogo. Wadau wenyewe walizungumzia mambo mengi, mwingine akisema mambo, wengine wakisema kwamba mtoto kama huyo hapaswi kufundishwa kucheza design hiyo, inabidi afundishwe, inabidi apelekwe darasani. Watu walizungumza mambo mengi sana, lakini ukiachilia mbali posti hiyo ya kipindi cha nyuma, kwenye posti hii hapa sasa marumbano yamekuwa mengi sana, lakini Esma amekuja akawajibu moja ya jibu ambalo kila mmoja amebaki mdomo wazi. Hebu tutazame sasa video hii hapa, tukirejea tutaenda kusoma komenti hizo, afu Esma aliwajibu nini mashabiki zake.
Why? Why me? Why me?
Jamani mwanafunzi, leo hamna dancing class.
Why? Why me? Why?
Inabidi Angel yeye umwambie why, mwenyewe nimejiandaa.
Why? Nimejiandaa kukupigia kukuambia hujasema.
Ehe, hebu mseme kwanza Angel kasafiri. Ehe.
Hata kutupigia hujatupigia kidogo. Utuambie leo hatufungui tunafunga dancing.
Basi tuondoke. Tuondoke zetu. Tafanyaje? Ndio tunaondoka hivi.
Sasa tunaondoka basi tena.
Oh, mwanafunzi.
Basi tusha.
Baada ya kutazama video hii hapo, wadau mbalimbali walikuja wakaendelea kuzungumzia issue hiyo. Nadhani umemtazama Taraji amezungumza nini, Esma mwenyewe anasema nini, eh? Lakini wadau walianza kuweka komenti zao, akianza kwa Angel Nyigu mwenyewe ambaye ni mwalimu wa Taraji wa kudansi, alikuja akasema hivi, oho, weekend ijayo nitampa ofa private class, pole sana. Akaweka emoji za kucheka, akamalizia kwa emoji za kulia. Lakini Esma mwenyewe alimtagi Angel Nyigu na kusema leo saa 4 yupo hapo. Lakini huyu hapa mwingine aliandika komenti yake safi kabisa, akasema yani mnaanza kumlisisha mtoto kuvaa uchi toka utotoni, aisee du. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi kabisa, akasema Wizo Said huyu alisema hivi, alafu tutegemee aje awe msomi sahau. Alafu tutegemee aje awe msomi sahau hilo. Lakini Esma mwenyewe alikuja akamjibu Wizo Said akasema hivi, jamani, alimtagi na akasema hivi, jamani, wakisoma watoto wote wasindikizaji watatokea wapi? Wengine wabaki kulima, mle mshibe mnenepe. Oh. Wakisoma watoto wasindikizaji watatokea wapi? Wakisoma wote nani atabaki kulima ili tuweze kula tushibe tunenepe kama Taraji. Hayo ilikuwa ni majibu ya mama mzazi wa Taraji. Lakini mwingine huyu alikuja akaandika komenti yake safi kabisa, akasema hivi, akaanza kwa emoji za kucheka, hizi komenti humu ndani ka jamani, kila mtu ana uhuru wa kulea mtoto wake vile atakavyo, msimsumbue Esma jinsi ya kulea watoto wake, mwacheni jamani. Akamalizia kwa kuweka emoji za miwani, najiona mimi oh, Lakini huyu hapa mpeleke akapate elimu ya ahera, achane na mambo ya kidunia. Oho, Mpeleke akapate elimu ya ahera. Waachane na mambo ya dunia. Lakini huyu hapa ndio maana mnamng'ang'ania mtoto, baba wa mtoto akimtaka ili akamfundishe mambo ya kidini mnamng'ang'ania. Familia imejaa laana hii jamani, familia imejaa umalaya mtupu. Mwacheni mtoto aende kwa baba yake akajifunze mambo ya ahera. Oh. Du, tusikitike kidogo. Oh, komenti hizi jamani. Lakini huyu mwingine naye aliweka komenti yake safi akasema hivi, hicho kitoto kitakuwa kimalaya malaya sana. Ah, watu washaanza kumtabiria Taraji. Mwenyezi Mungu akusaidie, Mwenyezi Mungu akuepushe na hiki kikombe jamani. Du. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, kishibonge jamani, nakapenda anko, akaweka emoji zake safi kabisa za makopakopa. Lakini huyu hapa alikuja akaandika komenti yake safi akasema hivi, huyu dogo hasomi au mpaka yeye anawaza kudansi tu. Huyu dogo hasomi au mpaka yeye anawaza kudansi tu, wenzake wanawaza J3 ni shule, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akija akaandika, oh, wakisema mnamfundisha kudanga mnakuwa wakali, hapo mnamfundisha nini? Lakini huyu hapa ila Taraji jamani, akaweka emoji za kucheka, kafanana na babake hadi laha. Lakini huyu hapa da, lakini huyu hapa nampenda huyu mtoto sana, lakini baby Taraji huyu. Huyu mwingine naye aliandika komenti yake, huyu mtoto yupo kama mtu mzima aisee, lakini nakupenda mtoto mzuri. Huyu mtoto naye anapiga mkorogo, mbona magoti yanasugu? Oh, oh, oh. Huyu mtoto naye anapiga mkorogo. Jamani, watu mnachunguza eh? Eti mbona magoti, kumbe wapiga mikorogo wote magoti huwa ni meusi jamani. Usimtukane mtoto wa mwenzako, angalia uzazi ungalipo. Taraji ni kazuri jamani. Oh, Taraji ni mzuri jamani. Ilika mpeleke mtoto darasani akajua kusoma Qur'ani, siku moja aweze kumsomea dua yeye aliyempa uhai. Oh, Taraji kamepungua kidogo walai. Taraji kamepungua kidogo walai. Kweli shee, mi naungana na wewe. Huyu hapa alisema kweli shee, mimi naungana na wewe. Ampeleke mtoto darasani akasome hata madrasa jamani, aweze kutambua Qur'ani na aweze kutambua dini yake kwa ufasaha. Kwa nini hajawaambia jamani? Lakini ila Taraji raha sana. Wadau wameweka komenti zao nyingi sana, wengine wakimpondea, wengine wakimsifia, wengine kila mmoja amezungumza la kwake. Si unajua kila mmoja ana uhuru, nchi yenye uhuru ana uhuru wa kuongea ili mradi tu asivunje sheria na taratibu za nchi yetu. Asanteni kwa kuendelea kutufuatilia sisi Safi Online kwa kituo chenu pendwa kabisa cha kupatia udaku. Asante.